إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, waja wa Allah tabaraka wa taala, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kuishika njia hii ni min saadati linsani fi dunya wal akhirah, ni miongoni mwa njia zinazompa utukufu mwana wa Adamu duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, ama hutuba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbushia ahamiyatu al-amalu salih, umuhimu wa kutenda matendo mema, umuhimu wa kutenda matendo mazuri, umuhimu wa kutenda matendo ambayo Allah tabaraka wa taala ayaridhia na kuyapenda. Ni kwa nini tumependelea leo tukumbushane kutokana na umuhimu wa kutenda matendo mema? Enyi waja, Allah mtukufu anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu katika maneno mazito mno ambayo akiyazingatia mtu basi hatoacha ishi mbali na kutenda yaliyo mema. Allah anatukumbusha katika surati Al-Mulku aliposema tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme wa kila kitu na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hakika Allah ametukuka. Ni kwa nini ametukuka? Yasikie maneno anayoendelea kumkumbusha mwana wa Adamu, alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye Allah aliye mtukufu ndiye aliyeumba kwanza umauti. Mwana wa Adamu kabla hajaja duniani alikuwa ni mfu asiyetajwa, asiyejulikanwa na yeyote, na kisha Allah tabaraka wa taala akamruzuku mwana wa Adamu huyu uhai wa kumwezesha kuishi katika hii dunia. Kuna ambao wanaruzukiwa uhai wa masaa tu, na kuna wengine wanaruzukiwa uhai wa siku moja. Kuna wengine wanaishi duniani miaka 20, miaka 50, na wengine Allah huwakirimu katika namna ya kuwajaribu akawafikisha katika dunia hii mpaka miaka 100. Lakini aliyepewa uhai wa miaka 20, miaka 30, 50 na kuendelea, ameletwa katika hii dunia akaruzukiwa uhai huu kwa sababu ipi? Allah mtukufu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo anataka jaribu waja wake aliowaruzuku uhai wa muda tofauti wa kuishi katika hii dunia, ni yupi miongoni mwao atakayewashinda wenzake, atakayetoka ni mshindi mbele yake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ni mwenye kutenda matendo mema. Kumbe njia ya mwanadamu kufaulu katika maisha haya ya dunia ni kutenda matendo mazuri. Kumbe sababu ya mwanadamu kuletwa katika hii dunia ni aje atende matendo ambayo Allah yaridhia na kuyapenda. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi, riwaya iliyopokewa na Anas mwana wa Malik, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema yutba'ul mayyita thalathatun, maiti anapokufa mwana wa Adamu ameruzukiwa miaka 20, 50 na kuendelea, halafu ikafika siku ya kufa kwake, wakati anaenda zikwa, mambo matatu humfuata mwanadamu huyu katika maziko yake. Kwanza, ahluhu, ndugu zake, jamaa zake, watoto wake, wazazi wake. Wa maluhu, na mali yake aliyoichuma yaweza msindikiza. Wa amaluhu, na matendo aliyoyatenda katika hii dunia. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayarji'u ithnani, wakati mwanadamu anapowekwa ndani ya mwanandani, kaburi lake likanyenyuliwa juu ya ardhi urefu wa shibri moja, viwili hurudi katika vile vitatu. Wanarudi ndugu zake, hakuna ndugu anayetamani zikwa na marehemu yule. Lakini pia mali yake inarudi, hakuna ndugu mwehu mwenye akili ya uenda wazimu anayekubali kuizika mali, bali kila mmoja ana raghba ya kwenda kuirithi. Halafu mwanadamu kaburini anabaki na matendo yake, ima matendo mema au mabaya ndio atahesabiwa nayo hapo kaburini. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanatuashiria vile alivyotuambia Allah tabaraka wa taala, kumbe mwanadamu kwenye hii dunia achume mali atavyochuma ataiacha, haina faida na yeye kwa Allah tabaraka wa taala. Kumbe mwanadamu katika hii dunia awe na watoto, awe na ndugu atakao kuwa nao, atawaacha, hawezi kwenda nao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Kiswahili kifupi, mwanadamu kwa Allah hanufaiki kwa uwingi wa mali yake, wala hanufaiki kwa uwingi wa ndugu zake. Kitakachomnufaisha ni matendo mema aliyoyatenda katika hii dunia. Hii ndiyo sababu tumependelea leo hotuba yetu ikumbushe juu ya umuhimu wa kutenda matendo mema. Na wakati tunakumbushana juu ya hili, ndugu zangu, tunatambua na kuelewa, bali kuona umma wa Kiislamu namna leo ulivyokuwa mbali na kutenda matendo mema, bali ni umma wenye kutenda matendo ambayo hayampendezi wala mfurahisha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, yeyote katika binadamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa amejisalimisha kwake yeye Allah, Allah akamwafikisha mwanadamu huyo kuwa ni mwenye kutenda matendo mema, kwa hakika Allah tabaraka wa taala huwa amembariki, amemruzuku, amemjalia mwanadamu huyu ikramu ya pekee isiyo na mfano. Na yeyote katika wana wa Adamu ambaye Allah tabaraka wa taala hakumruzuku maisha haya ya dunia kuwa ni mwenye kutenda matendo mema, kwa hakika mwanadamu huyu amepotea kwake yeye Allah mtukufu, kwa sababu mwenyewe Allah katika surati Al-Hujurati anatuambia inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mtukufu ya mbora mwenye thamani miongoni mwenu wanadamu mbele yake Allah tabaraka wa taala ni yule anayekuzidini mcha Allah, ni yule anayekuzidini kumwogopa Allah. Anayemwogopa Allah, ayuha alahibba, ni yule aliyeishi katika hii dunia akatenda matendo mema ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, na akajiweka mbali na matendo yote ambayo Allah ayachukia na kuyaghadhibikia. Ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala akatuambia tena katika Suratul Fajri, yote haya akimkumbusha mwana wa Adamu, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Na ama mwanadamu anapojaribiwa na Allah tabaraka wa taala Katika maisha haya ya dunia akaruzukiwa, akapewa, akathaminishwa kwa kila kitu, akawa ni mwenye kutenda matendo mema. Mwanadamu huyu husimama akasema, hakika Mola wangu yeye ndiye aliyenikirimu mimi kuyatenda haya, sikuyatenda kwa ujanja wangu. Wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama mwanadamu akijaribiwa na Allah tabaraka wa taala akapunguziwa riziki yake, kipato chake, mali aliyokuwa nayo, hawezi sema chochote, atasema Allah tabaraka wa taala ameniporomosha mimi. Lakini Allah anamkumbusha mwanadamu huyu, anamkumbusha akisema, kalla bal la tukrimuna alyatim, kilichopelekea msitende matendo mema, kilichopelekea kupungua riziki zenu, kilichopelekea kushuka vipato vyenu ni kwa sababu mnaishi kwenye dunia na Allah amekupeni riziki nyingi, halafu hamwakirimu mayatima. Mnawaona mayatima, mnao mayatima, mnaishi na mayatima, hamna chochote mnachowafanyia katika ikramu, kuwafuta machozi yanayotokana na huzuni ya kufiwa na baba zao, na kwa sababu ya kufiwa huko na baba zao hawana wa kuwavisha nguo, hawana wa kuwapa matibabu, hawana wa kuwapa chakula, hawana wa kuwapa mavazi mazuri, na ninyi mmeyakimbia majukumu haya. Kalla bal la tukrimuna alyatim, sababu kubwa ya kushuka riziki hamwakirimu mayatima. Wala tahaduna ala taami lmiskin, wala hamna habari ya kuhimizana kuwalisha maskini, kuwalisha wasiojiweza, kuwalisha wenye uhitaji. Katika dunia ya watu, ndugu zangu, vyovyote itavyoishi, iwe na mali itakavyokuwa, watu waruzukiwa watakavyoruzukiwa, hawawezi kosekana katika jamii hiyo mayatima, hawawezi kosekana katika jamii hiyo maskini wenye kuhitaji. Akawa Muislamu Allah amemruzuku akayakimbia majukumu haya, kwa hakika anatafuta namna ya kuporomoshwa pato lake. Bali haikosekani katika maisha ya Waislamu mahitaji ya kihali na mali ya kuupeleka mbele Uislamu huu. Uislamu, ndugu zangu, ni dini inayohitajia pelekwa mbele na walioiamini kwa kutumia nguvu zao na mali zao. Hawatoi watu nguvu peke yake, bali hata mali ambazo Allah tabaraka wa taala amewaruzuku. Allah subhanahu wa taala akaendelea sema, wataakuluna turatha akla lamma, mnakula mali za urithi pasina kuwagawia wanaostahiki kurithi, pengine mkawadhulumu, mmemilikishwa mzisimamie, watapofika umri wa rushdu waweze pewa mali zao wenyewe. Ninyi mnazila kwa fujo na muda mchache tu mali zimekwisha, mnabakiza mayatima ambao waliachwa na wazazi wao, wana chochote, wamekuwa hawana kitu tena katika maisha haya ya dunia. Wanaishi sasa maisha ya kudandadanda hapa pale, mwisho wa siku wanaitwa ni watoto machokora. Hawawezi soma, maana gharama za kuwasomesha hamziwezi na mali zao mmekula. Hawana pahala pazuri pa kuishi, pa kulala, hawawezi vaa nguo nzuri, hawana uhakika hata wa milo yao. Allah tabaraka wa taala akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda limbikiza mali, kila siku mkaziona mali, hamtaki zitoa mali hizo katika dini ya Allah, katika njia ya Allah, kwa sababu mnaona zitapungua, Kwa hivyo kila siku mtu akichungulia kwenye akaunti yake anasoma bilioni 2, anasoma bilioni 3, anasoma bilioni 300, anaona nikipunguza kidogo nikampa yatima, nikampa maskini, nikawezesha jambo la Allah tabaraka wa taala lipate kwenda mbele, inakuwa ni sababu ya mali yangu kupungua. Hilo linasababisha Allah tabaraka wa taala na yeye anashusha vipato vyenu. Unaweza ukajiuliza Allah anavishusha vipato hivi katika mazingira yapi? Ndio muda mwingine watakuja watu wasaka kodi, watakupiga makodi ya miaka 6 iliyopita, unakuta katika mali yako inachukuliwa kodi ya watu, halafu unabakia hauna kitu. Na haya tunayaona katika maisha yetu. Anaona mtu kadhulumiwa, kumbe kuna kuteleza alikoteleza kutoa haki za Allah tabaraka wa taala. Allah na yeye anamshushia kipato chake. Ajaribu pengine onja chungu ya maisha magumu, maisha ya kutafuta mlo wa siku moja, aone mazingira yanakuwaje kwa wale mayatima maskini ambao alishindwa wawezesha, alishindwa watoa katika mkwamo wa kukosa mlo alau wa mara moja. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuhabarisha ndani ya kitabu chake kitukufu, hakika ya mtu yeyote ambaye ndani ya moyo wake pamekusanyika mambo mawili, pamekusanyika kumwamini yeye Allah, lakini pia pamekusanyika kutenda matendo yaliyo mazuri. Allah mtukufu anasema huyo ndiye mwanadamu aliye bora mno kuliko wanadamu wengine wote. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Bayyina, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika ya wale ambao kwanza wamemwamini Allah wakaishi katika hii dunia, pili wakitenda matendo yaliyo mazuri, Allah mtukufu anasema hao ndio viumbe bora kuliko wote. Abu Huraira katika tafsiri ya Ibn Kathir anaeleza, anasema khairul bariya katika aya hii, mwanadamu akimwamini Allah na akatenda matendo mema anafikia kuwa bora kiumbe mwenye thamani kubwa kwa Allah tabaraka wa taala kuliko malaika wa Allah. Ewe Allah, tunakuomba utuwezeshe, uturuzuku kuishi katika hii dunia tukitenda matendo mema, ili tuweze fikia daraja la kuwa ni waja wema mbele yako kama ambavyo wewe wawatakasa waja wema hawa. Ndugu zangu katika iman, innal amala salih, hakika ya mtu kuishi katika hii dunia akitenda matendo mema inakuwa ni sababu ya mtu huyu kupendwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia yeye kumpenda Allah na kupendwa na waja wenzake. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Maryam 96, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika ya wale walioamini wakatenda matendo mema, Allah tabaraka wa taala hujalia watu hao mapenzi ya kupendana. Akasema Allah katika hadithi al-Qudusi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila hatta uhibba, na hatoacha mja wangu kujikurubisha na mimi, kuwa karibu na mimi kwa kutenda matendo mbalimbali ya sunna, mpaka mimi inakuwa ni sababu ya kumpenda mja huyo. Hii ni hadithi ndefu, lakini mwisho wa maneno ya Allah tabaraka wa taala anasema akimpenda mja huyu inakuwa ni sikio la mtu huyu ambalo yeye anatumia kusikilizia, ni macho ya mtu huyu ambayo yeye atumia kuyaona. Allah anasema akinijia mja huyu anatembea, ataituhu harwala, min namwendea kwa haraka. Hakuna siku mja huyu atasimama mbele yake Allah kumuomba lolote halafu Allah akamporomosha chini. Anachomuomba Allah humpa, na hii ni sababu mja huyu anakuwa ametengeneza mapenzi ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha ahabba Allahu al-abda nada Jibrila, Hakika ya Allah anapompenda mja wake humwambia Jibril, humuita Jibril akamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, tangazia watu, tangazia waja, tangazia viumbe, hakika ya Allah anampenda mtu fulani. Jibril kabla hajatangaza mwenyewe, yeye anaanza mpenda yule mtu, halafu kisha utangazia malaika, viumbe walio mbinguni, ya kwamba Allah tabaraka wa taala anampenda fulani, na hutangazia walio ardhini, jama mja fulani anapendwa na Allah tabaraka wa taala. Anapendwa mja katika maisha haya ya dunia kwa Allah kumwambia Jibril alayhi salam atangazie, na yeye anaanza mpenda mtu huyo, kwa sababu mtu huyu kila akiamka asubuhi mpaka jioni amekaa kwenye kijiwe cha drafti, amekaa kwenye kijiwe cha baa, amekaa kwenye kijiwe cha bao, amekaa kwenye uwanja anapiga makelele kushangilia timu, amekaa kwenye vijiwe vya kisiasa, amekaa kwenye kuteta na kusengenya. La, Allah tabaraka wa taala anampenda mja yule ambaye amechomoza katika maisha yake ya kila siku, muda wake wote ukimpita yuko katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ukimkuta ametoka msikitini ameenda kazini kwake, hapo kazini kwake anapotafuta riziki katika namna ya halali, kwanza yupo kwenye ibada, kwa sababu anafanya kazi ili apate pato la halali litakaloweza mlisha yeye, mke wake na watoto wake na wanaomzunguruka wanaohitajia kutoka kwake. Lakini ndani ya kazi yake atamtaja Allah, atamhimidi Allah, atamtukuza Allah na yanayofanana na hayo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mnatafuta mapenzi ya kupendwa na Allah, hakuna sababu nyingine inayoweza kukupelekeeni mkapendwa na Allah ila ninyi kuhakikisha mnaishi katika hii dunia mkitenda matendo yaliyo mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku kutenda matendo ambayo wewe wayaridhia na kuyapenda, na utuweke mbali na kutenda matendo ambayo wayachukia na kuyaghadhibikia. Kadhalika ya Rabbi, tusamehe pale ambapo tunateleza, sisi ni waja wako tulio madhaifu. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu inakumbusha umuhimu wa kuishi katika hii dunia tukitenda matendo mema, matendo anayoyaridhia na kuyapenda Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumeona miongoni mwa sababu za mja kupendwa na Allah tabaraka wa taala ni mja huyu baada ya kumwamini Allah akaishi kwenye hii dunia akitenda matendo mema. Wa bilaks, kinyume chake, ikiwa mtu hapendwi na Allah tabaraka wa taala, mtu huyu anakuwa ni muumini, anakuwa ni mcha Mungu, anakuwa ni mtu ambaye anapendwa, anawekwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi, hakika si vingine Allah ameiandaa pepo ili apate kuwalipa wale walioishi katika dunia wakitenda matendo mema, anawalipa Allah miongoni mwa fadhila zake. Kwa nini Allah anawalipa miongoni mwa fadhila zake? Kwa sababu wametenda matendo yaliyopelekea wao kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Na Allah mwisho akasema innahu la yuhibbul kafirin, hakika yake Allah hawapendi makafiri waliompinga, waliomkadhibisha, walioishi katika hii dunia wakitenda matendo yaliyo kinyume na ridhaa yake. Allah anawaambia wamwamini yeye Allah mmoja, wanaishi katika maisha ya kuamini katika zaidi ya Allah mmoja. Allah anawaambia wasiabudu mizimu, matarasimu, makaburi, mahirizi. Wao wanategemea matarasimu, makaburi, mahirizi. Allah anawataka walishe mayatima, walishe maskini, wawezeshe wenye kuhitaji. Wao wako kinyume na hayo.
Watu hawa ndugu zangu hawawezi pendwa na Allah tabaraka wa taala, kama anavyothibitisha mwenyewe Allah mtukufu ndani ya maneno yake haya. Lakini si hivyo ndugu zangu, yeyote aliyeishi katika hii dunia akitenda matendo yaliyo mazuri, kesho yaumul qiyama Allah tabaraka wa taala atamnyenyua daraja lenye thamani kubwa ya kuruzukiwa pepo ya hali ya juu kutokana na matendo mazuri aliyoyatenda alipokuwa duniani. Allah anatuambia katika Suratul Ankabut 58, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale waliomwamini Allah na wakatenda matendo yaliyo mazuri, lanubawiannahum minal jannati ghurafa, tutawaweka katika pepo sehemu ya magorofa, kwenye magorofa, gorofani, kwenye gorofa hizo watakazowekwa na yeye Allah tabaraka wa taala. Anasema tajri min tahtiha al-anhar, chini ya gorofa hizo inapita mito, wanapata mandhari nzuri, mnatumia wenyewe Viswahili, wanapata view nzuri, macho yao yanapata furaha, hisia zao zinahisi raha kwa ruzuku ambayo Allah tabaraka wa taala amewaruzuku vile ambavyo duniani waliishi wakitenda matendo yaliyo mazuri. Allah tabaraka wa taala akasema khalidina fiha, wataishi ndani ya magorofa hayo milele. Ni'ma ajrul amilin, ni'ma ajrul amilin, ni neema iliyoje ya ujira wa mtu ambaye alikandamiza nafsi yake katika maisha haya ya dunia, akawa anapatikana katika makundi, katika sehemu zile ambazo Allah azipenda na kuzifurahikia, akajiweka mbali na sehemu ambazo Allah azichukia na kuzighadhibikia. Ndugu zangu katika imani, yeyote mwenye kuishi katika maisha haya ya dunia akatenda matendo yaliyo mazuri, ni sababu ya Allah kumuitika maombi yake, ni sababu ya Allah kumpa mahitaji yake, ni sababu ya Allah kumruzuku, kumwokoa na aina mbalimbali ya masaibu ambayo yanaweza mkumba. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Shura 26, wasayajibu alladhina amanu wa amilu salihat, na Allah huwaitika wale ambao wameishi katika dunia wakitenda matendo mazuri hali ya kuwa wamemwamini yeye Allah tabaraka wa taala. Wayaziduhum min fadhlihi, na Allah huwazidishia watu hao fadhila zitokazo kwake. Mwisho Allah akasema walkafiruna lahum adhabun shadid, na makafiri wana adhabu kali itiayo machungu ndani ya moto wa Jahannam. Ndiyo akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Bukhari na Muslim, akielezea wale watu watatu walioishi kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walitoka kwa shida zao za kibinadamu, ikawa mvua imenyesha, wakaona wajifiche pangoni. Mvua ikaporomosha mawe, miongoni mwa mawe yaliyoporomoshwa na mvua, mmoja likaja ziba sehemu ya mlango wa pango, ikawa hawawezi toka. Hakuna mtu katika jamii yao anayejua kina fulani wako pahala fulani, na jiwe limezuia pango, limeziba pango, hawawezi toka. Hawana chakula, hawana kinywaji, hawawezi ishi kama binadamu, maisha yote humo. Kinyume chake watakufa wakiwa wanajiona. Mmoja miongoni mwao akawaambia wenzake, baada ya kukaa na kufikiri kwa kina, hakuna okovu la Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi ila salih amalakum, ila matendo yenu mema ambayo mmekwisha yatenda, matendo yenu mazuri ambayo mmekwisha yatanguliza. Kila mmoja afikiri ni lipi zuri alilifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala lituokoe na hili jiwe. Wa kwanza akasimama kumwelekea Allah tabaraka wa taala, akamwambia, ya Rabbi, mimi nilikuwa ni mtu mfanyabiashara, mfugaji, nimeajiri watu wakichunga mifugo yangu, wakinisaidia katika biashara zangu. Pakatokea kutokuelewana na mmoja kati ya wafanyakazi wangu, akanisusia mshahara, akaondoka, akauacha.
Nikautumia mshahara ule kuzalisha. Baada ya muda mrefu kupita, karudi anataka mshahara wake. Nikamwambia mshahara wako ni ule. Nikimuonesha zizi lenye ngamia, lenye ng'ombe, lenye mbuzi, akaswaga wa kwanza mpaka wa mwisho, hakunibakizia hata mmoja. Nafsi yangu haikupatwa na maumivu kwa namna yeyote ya Rabbi, kama niliridhia kutokula haramu, kutomdhulumu mtu kwa ajili ya kutafuta radhi zako Allah, fafrij anna bima nahnu fihi. Hili jiwe liondoshe ya Rabbi, tupe faraja tuweze toka katika hili pango. Jiwe likasogea kidogo, ikawa kidole chaweza pita na mwangaza unapatikana. Karudi nyuma, anawaambia wenzake, kila nikichunguza miongoni mwa makubwa mema niliyoyafanya kwa Allah tabaraka wa taala, naona hili lilifaa lituokoe. Wa pili yeye akasimama akamwambia Allah, alikuwepo binti ya ami yangu, binti ya baba yangu mdogo, binti mrembo, binti mzuri mwenye kuvutia. Raghba ya matamanio ya nafsi kama mwana wa Adamu ikanivaa, nikamhitajia yule binti katika namna ya haramu. Binti akanikatalia. Siku moja akapata shida inayohitajia pesa kutoka kwangu, nikamwambia siwezi kukusaidia pesa unazotaka, ila kwanza na wewe unipe kile ambacho nilikitaka kwako. Binti akajishauri, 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 shida anayo, pesa anahitaji. Mwisho wa siku ikafikia kukubali kukutana na mimi kimwili katika njia ya haramu. Binti amelala, amesaula nguo zake, na mimi tayari hamu imenishika, maamuzi yamenichukua, ninamwendea binti. Wakati ninaporomoka kumsogelea, kumgusa, binti ananiambia ittaqillaha, ittaqillaha wala tufdhi lkhatima illa bihaqi, muogope Allah, usifunue kizibo ila kwa haki. Anasema ya Rabbi, niliposikia binti anasema ittaqillaha, niliruka pembeni, nikashusha nguo, nikaacha kutekeleza niliyotaka tekeleza, nikamsaidia binti kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ya Rabbi, kama niliyafanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafrij anna bima nahnu fihi, tufariji kwa hili jiwe liondoke tuweze kutoka. Jiwe likasogea, ikawa mkono ngumi inapita, bado hawawezi pitisha kichwa kutoka nje. Akageukia wenzake akawaambia, nami nimemaliza. Watatu akasimama, alikuwa yeye ni mtu mfugaji. Katika siku za kufuga kwake wanyama, kipindi cha kiangazi, ukame umeushika mji, anaenda kuchungia mbali sana. Tabia yake, ng'ombe wakirudi, ngamia wakirudi, maziwa yakikamuliwa, kikamuo cha kwanza anataka kwanza wanywe wazazi wake wawili, namna alivyoishi kwa wema na wazazi wake wawili, na hii akifanyia kazi maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema siku moja wafanyakazi wamechelewa kurejea, wamerudi usiku, tayari wazee wangu wamelala, na tabia yangu hanywi kilichokamuliwa cha kwanza, ila kwanza baba na mama yangu. Ikawa nimeshika mimi bakuli lenye maziwa, nimesimama katika kizingiti cha mlango wao, ninaona nikigonga hodi nitawaamsha wazazi wangu, nitakuwa nimewasumbua, nitakuwa sijawafanyia wema. Nikabaki nimesimama kwenye kizingiti cha mlango, watoto wangu wamesongamana katika miguu yangu, wanataka wanywe, wake zangu wanasubiri na wao wapate, wafanyakazi wanasubiri wapate, mpaka wazee wangu walipoamka wao wenyewe kwa khiari yao pasina mimi kuwaamsha. Walipokunywa ndio na wengine katika familia yangu wakanywa. Ya Rabbi, kama niliyafanya haya kwa sababu ya thamani ya kuwafanyia wema wazazi wangu, fafrij anna bima nahnu fihi, tufariji kwa hili jiwe litoke. Jiwe lote zima likatoka, wakaweza toka wakiwa salama salmini. Jikague wewe nami nijikague. Maisha haya ya dunia, tangu ulivyofikia umri wa kung'ang'anizwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisharia, ni jema gani ambalo leo Allah akikupa mtihani unaweza jifaharisha nalo kwa Allah liweze kukukomboa na mazingira ya mtihani ambao Allah amekupa? Hebu jiulize, jiulize ndugu yangu, jikague.
Iko siku utaondoka kwenye hii dunia, utaenda kaburini, utaulizwa matendo uliyoyatenda katika hii dunia. Utawaambia nini malaikatu rahmani wasiokubali hongo wala rushwa? La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Utawadanganya nini? Ulitenda nini kwenye hii dunia? Ndugu zangu, yako mambo mengi mema ambayo watu watakikana yatenda. Watu wanatakiwa waijaze misikiti kwa sala tano. Siku za Ijumaa kama hizi, wema walioishi kabla yetu walikuwa wanakuja idiriki sala ya Ijumaa wakitumia chemli na mishumaa kumulikia njia, maanake wanakuja wakati bado ni kiza. Sisi leo watu wana 50 zao mtaani, wanasubiria mpaka imam amepanda kwenye mimbar ndio wanaanza toka majumbani, wanaacha kazi zao. Hawajui masaa matano nyuma malaikatu rahmani walikuwa katika vizingiti vya milango ya misikiti, wanaandika mahudhurio ya waliowahi msikitini. Kuna ambao wameandikiwa ngamia, kuna ambao wameandikiwa ng'ombe, kuna ambao wameandikiwa kuku, kuna ambao wameandikiwa yai. Wewe unakuja wakati khatibu amepanda kwenye mimbar, malaika wamefunga mabuku yao, wameingia ndani ya msikiti wakisikiliza dhikri ya Rahmani. Unaandikiwa nini na maisha yako haya? Ndiyo Ijumaa za mwaka mzima, za miaka miwili, za maisha yote ulioishi katika hii dunia. Lakini wakati ambao ukisikia kuna dabi inachezwa saa 1 jioni, saa 2 asubuhi ushakaa uwanjani, unapiga makelele mwanzo mwisho, ukirudi hata sauti haisikiki. Ni miongoni mwa maafa makubwa kabisa ambayo umetahiniwa umma leo wa Waislamu leo. Maafa haya ndugu zangu si ya wanaume peke yao, maafa haya si ya watoto peke yao, maafa haya si ya wazee peke yao, maafa haya yamewaendea hata wanawake. Ni washabiki wakubwa wa mipira mpaka wanakufa kwenye kutumikia mipira, mpaka watu wanakufa kwenye kutumikia mipira. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayuha alahiba, anasema yub'athu nnasa ala ma mata alaihi, watafufuliwa watu siku ya Kiyama vile walivyokufa. Ya Rabbi, tumuombe Allah turuzuku husnul khatima. Ndugu zangu, unakufa wewe unamtumikia Ibilisi, unamtumikia shetani. Wametainiwa na mpira mpaka maimamu wa misikiti, mpaka mashehe. Ndani ya mipira watu wanatangaza kamari, wala hawaoni kinyaa. Wanaisoma Qur'ani inayokataza kamari, lakini wanarudi kuwa mapromotion wa kamari pasina kuona kinyaa. Ni kwa sababu wameendekeza matamanio ya nafsi zaidi kuliko tafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wanawekeza pesa kwenye mipira, waambie kuna khairati fulani inahitaji pesa, waambie kuna yatima anahitajiwa ada, mwambie kuna maskini anatafuta kodi, pesa ya kula, kama yuko tayari kutoa pesa yake. Lakini ana bando ambalo kila siku lazima aperuzi kuangalia habari za mipira duniani, habari za kisiasa duniani, habari za mambo yasiyo na faida na yeye. Misikiti imebakia iko tupu, vijiwe, viwanja vya mipira, vijiwe vya kisiasa, vijiwe vya umbea vinajaa watu. Sehemu za madaris, halaqatul ilmi za mashekhe misikitini, utawakuta wasomi ni wawili watatu, wengine wana 50 zao wamekaa nje wanajadili debi ya jana iliyofanyika Uingereza, iliyofanyika Kariakoo Dar es Salaam, na mfano wa namna hiyo. Ndugu zangu, watu asubuhi wanakaa kwenye meza za magazeti wanajadili mipira mpaka usiku wanalala. Matendo mema yamedogeka katika uonekanifu wa wanadamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Leo hii ukimwangalia mtu tangu ameamka mpaka anaenda kulala, wala hawezi kukwambia alau mimi nilimdhukuru Allah mara 3, alau mimi nimemhimidi Allah mara 6, alau mimi nimemtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ijumaa leo Uliza Waislamu walioko msikitini kama wamebarikiwa kusoma Suratul Kahfi. Uliza Waislamu walioko msikitini tangu wameamka mpaka leo, tangu jana inaingia magharibi ya Ijumaa, washamtakia sala na salam Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara ngapi? Wameweza kusoma Suratul Kahfi? Wameleta istighfari. Hii ni siku adhimu. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiyama kitatokea katika siku hii. Ni siku wanadamu waliomwamini Allah wakiamka wanatakiwa kimbilia tenda mema, wajiepushe na mabaya. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika alfajiri ya siku ya Ijumaa akiswalisha katika msikiti wake, rakaa ya kwanza baada surati al-Fatiha alikuwa akisoma Alif Lam Hamim Sajida. Rakaa ya pili Suratul Insan zinazoelezea habari za mwanadamu, ahwalul qiyama. Yakitokea haya mwanadamu saikolojia yake imejiandaa nayo, na kujiandaa hakuna kwingine ni kurudi kutenda yaliyo mazuri. Ndugu zangu, tujitoe. Unamsema leo Abubakar Siddiqi, watu wakiamka Waislamu, mabilioni ya Waislamu duniani, vinywa vyao haviachi mtaja Abubakar. Wanamtaja kwa sababu alikuwa mshabiki wa mpira, wanamtaja kwa sababu alikuwa mkaaji sana wa vijiwe vya kuteta na kusengenya watu. Abubakari amehama kutoka Maka kwenda Madina na dirham zake 5,000 mfukoni ndizo zilizoenda nunua eneo ambalo lilikuwa likimilikiwa na Sahal na Suhail, vijana wawili maskini yatima walio katika mji wa Madina, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka msikiti wake hapo, msikiti nambari 2 kwa utukufu, ambao mtu akiswali sala moja tu anapata fadhila za kuswali sala 1000. Huyu ni Abubakar Siddiqi. Wewe umewekeza nini kwenye hii dini ili kesho ukifa watu wakutaje? Sio wakutaje kwa sababu ni mshabiki wa mpira, sio wakutaje kwa sababu ulikuwa unacheza sana bondia, unapiga sana watu ngumi. Wakutaje kwa sababu ulitoa nguvu zako, ulitoa mali yako, uliutoa utu wako kuwatumikia wanadamu wenzi wako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib, kijana shujaa, umri chini ya miaka 18, kakubali bakia kitanda ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakilalia. Nje kuna majangili wa Kikuraish wameshika panga wanamvizia Mtume kumuua. Wewe leo una umri wa miaka 30, ujana wako unautumia kwenye nini? Ali ibn Abi Talib chini ya miaka 18, ujana wake anauweka kwenye dini. Wewe una umri wa miaka 30, meno yamebadilika kwa sababu ya kuvuta sigara, kwa sababu ya kuvuta bangi, kwa sababu ya kunywa pombe, kwa sababu ya kula mirungi, kwa sababu ya kula pariki, ugolo na vinavyofanana na hivi. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametuweka kwenye hii dunia, anatutahini, anatujaribu. Ni juu yetu kuhakikisha kuwa ni wenye kutenda matendo yaliyo mema, matendo ambayo yeye Allah yaridhia na kuyapenda, tukitambua na kuelewa duniani hatuishi milele, tunapita tunaondoka. Haya matendo yatatukomboa kesho na adhabu zake Allah tabaraka wa taala. Ewe Allah, tunakuomba uturuzuku matendo mema na utuweke mbali na matendo yote yaliyo mabaya. Ewe Allah, tunakuomba katika siku hii ya leo ya Ijumaa umruzuku rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ewe Allah, muafikishe mama huyu awe ni mwenye kuwatendea Watanzania yale ambayo wewe wayaridhia na kuyapenda. Ewe Allah, tunakuomba umpe nguvu rais huyu awe ni mwenye huruma na Watanzania kuhakikisha halali, ila anatafuta namna ya kuleta uwepesi wa maisha katika riziki za Watanzania. Ewe Allah, tunakuomba umkinge na maadui na wote wanaomhusudu. Ya Rabbi, mjalie mja huyu imani ya kweli, mpambe nayo Na mwisho wa siku ya Rabbi mchukue akiwa na imani ambayo wewe wairidhia na kuipenda. Ya Rabbi, pia tunakuomba mpe nguvu na uwezo makamu wa kwanza wa rais ambaye ni mshauri nambari moja wa rais, pasina kumsahau mtendaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Allah, tunakuomba viongozi wanaoongoza kupitia serikali hii ya Jamhuri ya Tanzania wape nguvu na uwezo wa kuwatendea Watanzania yale yenye kheri na wao, na wajiepushe na kutenda yale ambayo yana shari na Watanzania. Ewe Allah, tunakuomba kila kiongozi miongoni mwa viongozi mpe uwezo wa kukaa na fikiri namna gani wataweza watumikie Watanzania, kuwatoa katika lindi la umaskini walilonalo, kuwatoa katika mkwamo wa kiuchumi walionayo, kuwatoa katika hali ngumu ya kimaisha. Lakini mwisho wa siku tujalie amani ndani ya nchi yetu, na jalia wanadamu walioko ndani ya nchi hii wajisalimishe kwako, na mwisho wa siku wakifa wafe hali ya kuwa ni Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا يشافي إلا شفيته، ولا مريضا يا الله إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.